Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo kwa neema ya Mungu amenipa kibali kushiriki pamoja na ninyi. Nimshukuru mchungaji pamoja na jopo lote, mama mchungaji na wote wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana kunipa kibali na mimi kushiriki kwenye ibada hii na kuwa mmoja kati ya wale ambao leo wamepata neema ya kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba mambo yote Mungu anafanya, anapanga, lakini najua Mungu anatumia watu. Kwa hiyo wakati mwingine sioni kama ni jambo la kawaida sana, lakini nataka nimshukuru Mungu amenipendelea siku ya leo. Na unajua siku ya leo sio siku ya kawaida sana, si unajua? Leo ni siku ya tofauti sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni kama na mimi nimependelewa. Haleluya! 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 Basi tusipoteze muda mrefu sana kwa sababu ya ratiba ambazo ziko mbele yetu. Nafikiri mambo mengi sana yanayohusiana na hilo tutayaongea baadaye. Na wakati huu twende moja kwa moja kwenye ibada yetu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaheshimu na kutambua uongozi wote, lakini pia na wewe. Mimi nikiwa hapa ni mgeni, lakini sio mgeni. Mimi niko nyumbani sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko nyumbani sana kuliko unavyoelewa wewe. Mimi hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine sijihisi kuwa mgeni sana, hata inawezekana nikasahau kujitambulisha. Kwa majina yangu ninaitwa Pascal Zenodia. Mimi ni mke wa mume mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Jairus Malola. Tuko hapa Mazimbu Barakula, tunamtumikia Mungu. Nimesema hapa ni nyumbani kwa sababu mimi ni mshirika aliyetoroka. Wale washirika, yaani kitafuta washirika wa zamani. Kama mchungaji ataandika kitabu nafikiri jina langu halitapatikana. Wakina Alfa walikuwa wako hivi. Nilikuwa namuuliza mama mchungaji, wale walikuwa mama wanaoimba, walikuwa wanaimba kwaya. Ananiambia wengine ndio wale wanasalimia kule wametoka vioni. Yaani kulikuwa na kakwaya fulani pale ka watoto kalikuwa kanafanya vizuri. Mwalimu wao alikuwa ni Richard, Pastor Richard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani mimi ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usinione mimi ni wale wa zamani. Kwa wale washirika wa zamani wananifahamu, si ndio jamani? Nimekuja sasa na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Mwanzo. Tutasoma Mwanzo. Fungua kitabu kile cha Mwanzo. Tutasoma sura ile ya 12. Tutasoma mstari mmoja tu pale, alafu tutafungua kitabu kingine tena. Kwenye Biblia Takatifu, fungue kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nataka tuzungumzie ujumbe mfupi tu. Yule mtu anamuona yule mtu ambaye kwa kusudi hilo Mungu alimleta duniani. Mungu anamtokea Abraham. Abraham akiwa kwa wazazi wake, kwa baba.
Kuelekeza. Tena baba yake na Abraham alikuwa anamuona Abraham, hakuwa anaona ile hatima ya Abraham. Mungu anapomwangalia Abraham yule ambaye amekusudiwa na lile kusudi la Mungu likiwa ndani yake, anaiangalia hatima ya Abraham. Anapojaribu kuangalia, anamwangalia Abraham na mahali yupo. Anapojaribu kutazama anawezaje kufikia kwenye hatima yake, anawezaje kuwa yule mtu ninayemtaka. Anaangalia mazingira yupo, anaangalia jamii inayomzunguka, anaangalia marafiki alionao. Anapoangalia anaona yamkini hawa wanaweza wakawa sababu. Anamwambia Abraham, toka. Kwa sababu gani? Nina neno na wewe, ninataka nikubariki, lakini mahali ulipo, mahali unapokaa, mahali hapo sioni kama hizo baraka zinaweza zikakaja juu yako, sioni kama unaweza ukafikia hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama sio wangu sana, nasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Unaweza ukajiuliza, Mungu anaweza yote. Kulikuwa na sababu gani ya kumwambia Abraham atoke? Kwa nini asingeamua kumbariki pale pale? Kwa nini asingeamua kufanya kile alikuwa anataka kufanya pale pale? Ninaweza nikatenda na utukufu usirudi kwangu. Na mimi ni Mungu mwenye wivu. Sitaki utukufu wangu tugawane na miungu, tugawane na wanadamu. Baba yake Abraham Tera ni mtu anayeabudu miungu. Mwisho wa siku atakuja kusema miungu yangu imekusaidia, miungu yangu imekufanikisha, miungu yangu imekuinua. Mungu anamwambia Abraham, toka. Bwana Yesu apewe sifa. Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Usiseme tu kwa sababu nimeokoka nitafika tu. Unafika wapi? Yaani kuna vitu lazima uvifanye. Kuna masharti fulani lazima uyatimize. Kuna namna fulani lazima uishi. Ni kweli Mungu ameahidi kukubariki. Ni kweli Mungu ameamua kukuinua. Unajua nimwambie Ibrahim, Abraham, ninataka nilikuze jina lako. Ninataka nikuinue, ninataka nikubariki. Lakini kabla sijafanya hivyo, utauliza kabla hajafanya mimi natakiwa nifanye nini? Kwamba kuna wajibu fulani. Kuna wajibu ambao mimi nikiufanya, nikiuitika huo ndio unaotoa nafasi, unatoa barabara ya Mungu sasa kutimiza. Anasema nitakubariki uingiapo na utokapo, utakaposikiza kwa bidii na kuyafanya yote niliyokuamuru kwenye torati hii. Sio uliyoyasoma ukayaacha. Kuna njia moja Mungu anaitoa. Unataka vitu, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kwa kipimo kile unacho, yaani tena kwa kipimo kile unachopima. Sasa yeye anachokifanya anazidisha, anazidisha, anazidisha. Sasa wewe mchoyo unataka watu wakuletee vitu, nani analeta? Huna mpango, unakula vyakula mpaka unamwaga. Siku ukikosa unataka Bwana akupe. Hakuna kuvuna mahali hujapanda. Ili uvune lazima upande. Hii huwa ni ngumu sana wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu ana maisha. Alikuwa mpagani tu mmoja hivi kwenye Biblia, hajaokoka. Lakini yule ndugu alikuwa anapenda sana kufanya vitu vya kimungu, kufanya mambo ya kimungu, lakini alikuwa hajaokoka. Unajua siku moja mtoto wake aliumwa. Alipoumwa mtoto wake, watumishi wa Bwana wakamwambia, wakamwendea Yesu akamwambia, huyu mtu hajaokoka, lakini kwa vile anavyofanya kuna kitu anatakiwa afanyiwe. Yaani yeye amekaa, lakini kuna watu wameenda kusemea kwamba kuna Umeifanya siku hii kuwa njema machoni pako na machoni petu. Asante kwa kanisa lako. Lakini kuna mtu mmoja mchana wa leo umesema na mtu mmoja, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli. Endelea kumfundisha, endelea kusema naye, endelea kumwelekeza yampasayo. Hakuna yeyote aliyeletwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila aliyeko duniani liko kusudi, liko jambo, una kusudi naye, liko jambo kwa hilo ulimleta hapa duniani. Nawaombea watu hawa, wanawake na wanaume hawa, ukalitimize kusudi lako, ukamfanye kuwa yule mtu ambaye ulimkusudia, akafikie hatima yake, akafikie ndoto yake. Ee Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Baba, wewe ni Mungu mkuu uliyemsaidia Ibrahim akafikia ndoto, kusudi kile ulichomwitia. Kuna watoto wa Ibrahimu, tuko hapa Yesu, tuko hapa kama kanisa lako, tuko na ndoto, tuko na mambo, tunakungoja, tunakusubiri. Kila mmoja mpeleke kwenye kusudi lake, mfikishe kwenye hatima yake, mfikishe. Bwana wa mbingu na nchi, wafikishe vijana, mabinti na wazee, kanisa lako, watumishi wako, Mwana wa Daudi, naomba achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema kwa mwanamke na mwanaume, achilia hiyo neema kwa mabinti na vijana, waweze kufikia, waweze kutimiza, waweze kuwa vile ambavyo Bwana uliwaita kuwa. Bwana Yesu, ninakubariki sana, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya maneno haya, yakawe uzima, yakawe amina katika maisha yetu. Kaliponye kanisa lako, kaponye roho ya mtu mmoja, kasaidie mtu mmoja kupitia neno hili, nikamfanya mtu mmoja kuendelea mbele, nikamfanya mtu mmoja kusonga mbele, kwa na utukufu wa jina lako Yesu. Nimeliombea kanisa lako, ninalibariki kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Neema na baraka zako ziambatane pamoja nao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ponya kila aliyeingia akiwa dhaifu mahali hapa kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba uponye, natamka uzima, natamka afya njema, uzima, natamka afya njema kwa kila aliye dhaifu, dhaifu wa rohoni, dhaifu wa mwilini. Bwana, asiwepo mahali hapa, mtu akatoka akiwa na huzuni. Bwana, kaiachilia amani yako na uzima wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Shangilie Bwana.